Tuji Abdikasim Babi inawekwa kwenye nafasi na kucheza kule. Abubakar Mtiro anaipatia Yanga bao la kuongoza. Yanga walicheza kandanda moja safi na walijaribu kutengeneza shambulizi ambalo linawapa bao la uongozi. Mipango na maarifa yaliyofanyika. Angalia kwa nahodha wa timu ya Yanga Abdi Kasim Babi alimtengenezea mpira ule Abubakar Mtiro, na bila kufanya ajizi akaukwamisha mpira ule. Hii ndio watu wengi walikuwa wanakosa ujuzi na utaalamu na ufundi kama huu. Jaribu kucheza tena kwa utulivu. Baruti Veterans acheza foul. Kennedy Mapunda, mpira wa adhabu. Hebu tuone Huseni Mgwito, 1-1. Alichungulia nafasi ile iliyoachwa na mlinda mlango Ibrahim Ngumbewe. Wanasawazisha. Huseni Mgwito akitumia vizuri udhaifu wa mlinda mlango Ibrahim Ngumbewe, licha ya juhudi zake kwenda kuufata mpira ule. Bila shaka hivi sasa maeneo ya Baruti, Kimara, hata Ubungo pia wa soka hapa nchini Tanzania. Na mara baada ya mchezo huu ni kukumbushe tarehe 3 Simba Sports Club watashuka dimbani dhidi ya Azam Veterans. Abubakar Mtiro inawekwa tena kwenye njia, anaweka bao la pili, bao la pili. Deo Lucas kama ambavyo nimekufahamisha anawanyanyua Mohamed Hussein Machinga. Bila shaka anakumbuka enzi zake alipokuwa mfungaji bora wa muda wote akiwa anapachika mabao katika timu ya Yanga. Abdul Mtiro aliweka ngoma ile ikamkuta kwenye nafasi nzuri kabisa Deo Lucas ya kuweka mpira ule ndani ya nyavu. Yanga mbili, Yanga mbili, Baruti Veterans wakiwa na bao moja. Moja kati ya kabumbu maridadi kabisa. Chuji kataliwa sasa, cheza mpira Charles Mpuya katikati, pasi ile haijafika, nafasi kwa Yanga. Kudra Omar, Kudra Omar, wanasema alkisasu haku. Yanga wanalipa kisasi baada ya mchezo wa awali, wanapongezana kutokana na mpira ambao ulitengenezwa ukawaacha walinzi wa timu ya Baruti Veterans wakidhani kwamba patakuwa na fadhila kama zile ambazo zimejitokeza mara mbili za offside. Mara hii akamwangalia tu goalkeeper Anton Charles. Kudra Omar, haya Kudra Omar, mpira mrefu kwenye nafasi nzuri. Deo Lucas ni amechezewa madhambi kama ilivyo kwa mara hii, wamekwisha nyanyuka tena benchi la Yanga. Anaambiwa amemsukuma Charles Mpuya. Deo Lucas, mchezaji wa zamani wa timu ya Mlandege FC. Joshua, bao la nne linaendelea kupeleka faraja kwa wananchi. Goli la nne Oscar Joshua. Wakati wa Mohamed Hussein Machinga anaendelea kufurahi na endapo itatokea tu hatima ya matuta katika ile hatua ya 8 bora, basi Oscar Joshua ni mpigaji namba 1 wa mikwaju ya penalty katika timu ya Yanga. Kumbuka kwamba